Wale jamaa alikuwa anataka nini? Au yule jamaa alikuwa amekuja kumlipizia? Huo utakuwa ni mtego. Ila ngoja.
Shetty Clever on the beat.
Mbona mchafuchafu hivi? Eh. Mbona hivi? Mbona mchafuchafu hivi? Wewe dogo wewe. Wewe dogo. Wewe. Dogo usikii?
Wewe naye mbona unalialia? Bila shaka atakuwa ni yule nani kichaa eti. Amekichaa mbona ameanza kutuzoea, hebu tuelekee huko mara moja.
Hapana, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Tunaenda kuwapitia wale wenzetu. Twende bana.
Shetty Clever on the beat.
Habari za siku. Poa. Yaani hapo unavyotuona hivi tuko kwenye harakati za kumtafuta kichaa. Yaani hapa hatuwezi
Oh, taarifa za kichaa na mimi zinahusiana nini?
Nilikuwa tunakujulisha kama kujulisha tu kwamba kama tunaweza kushirikiana tukamtafuta huyo kichaa, maana anasumbua sana ndugu yangu.
Ndio unanichanganya mjomba wangu. Sasa mimi na vichaa unanihusisha nini? Vipi na vichaa mjomba wangu?
Unajua tunakoelekea, sawa? Huyo kichaa anasumbua sana watu. Mtu yoyote anayemuona anampiga. Sawa? Yaani kila mtu anayemuona tu anampiga. Kwa hiyo ningeomba kama una nafasi, naomba tushirikiane kumtafuta.
Naamini kwamba nikifika kule naenda kukupa msaada gani?
Nataka tu kanisaidie tu kumtuliza, yani atulie. Sawa? Tumtafutie hata matibabu au binadamu wa kawaida, aache kuwa anaonea watu.
Poa. Tuongozane. Ila nikikuta mambo ya upumbavu mimi tutaonana wabaya.
Ah, bila mtafuta kuelewa.
E, hapa penyewe tuongozane, ila kuna vijana tulikuwa tumeelewana, tunawakumbuka siku ile?
Ndio nakumbuka.
E, tuwapitie wale vijana afu ndo twende tukamwangalie.
Haina noma.
Vipi mwana? Sema nini? Nilikuwa moja kwa
Wenyewe tulikuwa tunawatafuta. Huyu naye mbona nani?
Kagongo na yule nani yule kichaa.
Yule kichaa ndo akampiga tena. Aya, huyo kichaa amezidi kwa kweli.
Ndo kampiga huyu.
Yaani huu mguu unaoona hivi hapa tunapokutana hapa, tulikuwa tunakuja kuwatafuta nyinyi. Twende kwa huyo huyo kichaa.
Oya, nyamaza kwanza kidogo, nyamaza kulialia. Wasia, si wenyewe tu mmoja kuwatafuta. Yaani tangia mwanzoni tunatafuta nyie, umeona? Kwa hiyo nyie kama mlikuwa mmelizia. Kwanza huyu hapa. Huyu hapa naye ni nani? Huyu jamani nani naye?
Ah, huyu ni ndugu yetu. Naye ni ndugu yetu yuko tu hapo, tumekutana na yeye anataka kumtafuta huyo kichaa, tusaidizane kuna nini.
Mhm. Mbona hii hivyo? Wewe
Amna, huyu kama ulivyoelewa tu, huyu yupo kwa ajili ya kutusupport.
Sema nini? Hivyo sio vitu vile tuleta. Tunaanza kuongozana, maana tunapoteza hadi muda.
Haya, poa.
Shetty Clever on the beat.
Uliwahi kumuona hapa?
Sio niwahi kumuona, nilimfuata na kumfuata mwenzake akaniambia amepitia mlango wa nyuma kaenda kuzurura.
Wewe, kichaa aishi kwenye nyumba nzuri kama hii?
Sio anaishi kichaa.
Eh.
Ni kichaa anaishi na kaka yake.
Hapa.
Eh, hapa hapa. Hodi hapa.
Wewe ndio mwenyeji, piga hodi.
Wewe hodi hapa wenyewe.
Hatuko karibu.
Eh.
Karibu sana.
Unasikia bwana bro? Si hapa. Nahisi tuliwahi kuja hapa. Tuliwahi kuja hapa kuulizia nani kichaa.
Nakumbuka.
Eh, tumerudi kwa mara ya pili. Na leo tumerudi kwa sababu ya kichaa wako ameendelea kuleta matukio yasiyoeleweka. Alikutana na yule kijana wangu, yule kaka yangu yule. Alimkuta sijui wapi, mimi naona anakuja nalia, anakimbia nalia, mwenyewe si yule pale. Alikuja nalia hadi sielewi. Kwa hiyo hivyo sasa, kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tunamtaka huyo kichaa. Kwa hiyo tumemwijia hapa. Tunamuomba. Oya. Njoni huku, njoo, njoo, njoni. Kwa kama nilivyowaambia, huu ni muda wenyewe. Lazima kichaa afanyeje? Auawe.
Anaua?
Eh, Kuua.
Kuua? Nani anaua kifupi?
Oya, kama nilivyowaambia mwanzoni hapa. Nyie msimsikize huyu hapa. Kama tuliahidiana kabisa tunakuja kuua hapa.
Eh, nakumbuka tuliahidiana.
Oya, sikiza. Ulivyonileta hujaniambia kama nakuja kuua. Sasa ungeniambia mapema kama nakuja kuua, mimi hata singefika hapo kwa sababu sijazoea kuua.
Tulia. Nilikwambia. Mimi nijua umeleta mtu kabisa nikasema huyu ndo anamaliza kazi.
Sikiza, mimi sitaki kufanya madhambi mjomba, wewe unielewe au?
Yaani hizi pigo za kutetea watu wana sura ngumu kabisa, ni sura za kazi, lakini eti kuua hawezi. Sasa ndo nini sasa?
Ujue wewe umenimind muda mrefu sana.
Ah, mna inabidi nikuelekeze.
Ni mbona sielewi jameni? Na maana amekuja kuua.
Eh? Eh, kwani
Moja kuua nani? Labda.
Jamani, msimuue.
Ya tusimu hapa amenipiga.
Oh, dogo. Kichaa mdogo wako eh?
Eh, yeye ni mdogo wangu.
Una nini? Unaliunga mkono ila kumuua?
Hivi hilo kosa la kumuua mtu ni kosa gani? Eh? Si bora tukae tujadili kama ni kumnani kumpa dawa tukampa akapona.
Hivyo.
Kuliko kumuua.
Kwa yani mimi nifike wewe nianze kukupiga afu utachukua hatua. Yaani mimi nianze kukupiga tu, yaani kupiga unakosa lolote.
Hatua unaweza kuchukua lakini sio kuua.
Wewe na huyu, wewe na huyu hapa. Ni kitu hiki. Nakwambia haki ya Mungu tukirudi hapa. Aha, lazima tufanye jambo hapa, wewe ngoja.
Ujue ulivyonipa zile taarifa, sikufikiria, sikutafakari. Nimeamua tu kuchukua hatua bila kutafakari chochote kitu. Ndio maana nimeamua tu kuwafuata kama mkumba. Yaani mmeniokota tu kama si niseme kama nini yani. Unaona mimi masuala ya kuua siko tayari. Hapo unavyonichukulia hivyo mjomba. Usinichukulie kama unavyohisi labda muonekano wangu ni tofauti na vile unavyowaza. Kumwaga damu ni jambo zito sana.
Uwezi ukafuga nywele kama Bob Marley afu tukakwambia wewe, yani wewe jani unatumia. Kwa hiyo mimi hayo mambo naongea mimi sielewi.
Sikiliza. Unavyogusa nywele sasa unakosea kwa sababu wafugaji wa nywele sio wauaji. Usiwe unachukulia muonekano wa mtu na kuuchukulia vile ambavyo sivyo. Unavyonichukulia mimi tofauti hivyo unavyonifikiria, ushaelewa?
Hivi unajua nilivyokuwa nakuchukulia. Sasa hivi utaanza kunichekesha. Unajua kwa nini? Ngoja. Unga nilikuwa na hela humu. Oya, hii 200 itakusaidia wembe ukatoe rasta. Maana naona wazi kuwa nani. Shika. Shika bana. Oya tujengee.
Je, mdogo wangu, kuna watu wengine wanatadharau.
Kwa kweli.
Muonekano wa rasi sio kwa ajili ya kuua. Yaani muonekano wa rasi sio kwa ajili ya kufanya mambo mabaya. Mdogo wangu, mimi tu naomba unisamehe kwa sababu sikujua kama una lengo la kuja kuua mdogo wako eti ni kichaa. Huwa kichaa na haki kama watu wengine. Bora wangesema kwamba tumtibishe labda tufanye moja mbili tatu kwa ajili ya kumsaidia. Sikujua kama anakuja kuua. Mdogo wangu, ni huyo radhi.
Hiyo haina shida.
Mimi naondoka.